Mheshimiwa Rais, yamesemwa mengi hapa tangu alipoanza kusoma risala ile binti yetu mzuri aliyewasilisha vizuri sana kuhusu uwekezaji huu ambao umefanyika hapa. Mheshimiwa Rais, kwa niaba yako naomba uniruhusu niwapongeze sana wawekezaji wetu ambao wameiona fursa hii na wakaamua kuwekeza kwenye kivutio hiki cha utalii ili tuweze kuvutia watalii zaidi hapa nyumbani Kizimkazi, lakini Zanzibar yetu na Tanzania yetu kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo umeelezwa tangu mwanzo, tayari tunao Watanzania zaidi ya 16 ambao wameajiriwa kwenye eneo hili ili kuwahudumia watalii wetu wote wa ndani na wa nje. Hili ni eneo muhimu sana kwa vijana wetu na kwa Watanzania kwa ujumla, kwani tunatengeneza ajira za vijana wetu, lakini tunakuza uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja na hatimaye tunakuza uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais, sio kwa ajili ya utalii tu, lakini hii inakwenda kuwa ni motisha kwenye utunzaji wa mazingira yetu. Tutunze mazingira yetu kwa sababu mazingira ni fedha, mazingira ndiyo yanayotufanya tuwe salama. Mheshimiwa Rais, unaupata upepo mwanana kabisa wa bahari ni kwa sababu mazingira yametunzwa, na sisi tunakuahidi kuendelea kutunza mazingira kwa kushirikiana na wenzetu wote ili tuweze kuendelea kutengeneza vivutio vingi vya utalii, lakini maeneo mbalimbali ya kutengeneza fedha na kujenga uchumi wa Watanzania.